64 na watu wote wanakujua kama GB, lakini leo tumeshuhudia press conference ya Haji Sunday Manara ambaye kwa mujibu wake yeye alivyokuwa anazungumza ni kwamba amemaliza kifungo alichokuwa amepewa na shirikisho la mpira wa miguu kwa mujibu wake yeye. Lakini pia kabla ya hapo kulikuwa na promo ambayo toka jana matangazo yalitoka kupitia televisheni yake kwamba the return of the king. Sawa, King karudi mjini. Tunamjua kwamba Bugatti alikuwa msemaji, lakini amekuwa ni kama role model ya watu wengine, wasemaji wengine pia. Sasa unazungumziaje kwanza ujio wa Haji Manara kwenye mpira wetu kwa mara nyingine tena, kama ni kweli atakuwa amefunguliwa
Kwanza kikubwa ni kumpa pongezi sawa kwa kufunguliwa, yaani hicho ndio kikubwa, kwa sababu naye ni mshabiki wa mpira, anatakiwa arudi kwenye tasnia nini, tasnia ya mpira. Lakini angalizo tunalompa kipindi kile alichokuwa anazungumzia sio kipindi cha sasa, umeelewa? Haji Manara alikutana na Simba iliyokuwa bora kipindi kile, wakati uko Simba alikutana na Simba iliyokuwa nini, iliyokuwa bora, ndio maana akawa anaonekana kama mhamasishaji mzuri, umeelewa?
wakati yuko Simba?
Akatoka akaenda Yanga, akakutana nao na Yanga iliyokuwa bora, akahudumu ndani ya mwaka mmoja. Yanga kina Mayele, kina Juma Shabani, kina Nani Kibanga ilikuwa bora, umeelewa? Ndio maana akaonekana bora, lakini mwisho wa siku alikuja alifanya nini? Alifungiwa kutokana na utovu wake wa nidhamu. Unajua nidhamu haiangalii wewe una performance ya aina gani au wewe ni nani, who are you. Nidhamu inatakiwa iwe pale pale, kwa sababu wazungu wanasema discipline for success. Yaani nidhamu ndio itakayokupa nini? Mafanikio. Kwa hiyo anachotakiwa ajirekebishe, asirudi tena kama mwanzo. Umeelewa? Aje na nidhamu. Mbona wenzie hatujasikia? Wewe kusikia kesi yoyote ya Ahmed Ally? Si kwamba kaongea hili, kaongea hichi, kaongea hichi, katoka kwenye protocol za kiusemaji. Hapana. Kwa hiyo ndo anatakiwa awe katika protocol hizi. Ahmed Ally hata umsikii kutoa neno chafu kumtukana mtu. Kama vile unavyoona kina huyu nani Ally Kamwe kamuta Mgunda, si maandazi, si mara kaita Yanga, si wanawake, Simba wanawake, na wakati huo kwenye Simba kuna baba yake mzazi, umeona? Yaani vitu kama hivyo. Ahmed Ally huwezi kumsikia. Ahmed Ally yeye atakuwa atauletea ucomedy tu kwa kukuchekesha, ufurahi, ataongea vitu vinavyostahili kuongea kimpira. Kwa hiyo mimi kwangu mimi msemaji bora mpaka sasa hivi Ahmed Ally ndio msemaji bora. Kwanza anaisemea Simba ikiwa katika hali mbaya. Ahmed Ally amekuja amekuta Simba iko katika hali mbaya. Yaani Simba ishaanza kushuka. Ahmed Ally anaisemea Simba, lakini bado anawahamasisha wana Simba pamoja mashabiki na wanachama ili waende kuisupport timu yao, na watu wanafanya nini? Wanaitikia mwitikio. Na ukitaka kujua hilo, angalia Simba ndio timu inayoongoza kwa kuingiza mapato mengi, yani gate collection. Simba ndio inaongoza. Ingawa Yanga ndio inaofanya vizuri, lakini Simba inafanya vibaya, lakini Simba ndio timu inaongoza kwa kuingiza mapato mengi. Ingawa pale kwenye watu wameficha, yani timu inaongoza kwa mapato mengi, lakini watu unaambiwa wameingiza wachache. Umeelewa? Lakini yote hamasa zote zimefanywa na nani? Na Ahmed Ally. Hata hivi vitu vyake, ubunifu. Ukija kwa mwenye ubunifu wa Ahmed Ally ni mbunifu sana, tofauti na nani? Na Manara. Simba Day za Manara zote kila kitu kilikuwa kinafanyikia uwanjani. Ulishawahi kuona jezi zinazinduliwa sijui wapi Mlima Kilimanjaro? Ushawahi kuona hamasa zinakuja kufanyikia mtaani? Ushawahi kuona kuna mabonanza ya matawi ya mashabiki na wanachama wa Simba wanafanyikia Coco Beach? Ah, leo hii kuna bonanza linaenda kufanyikia Mwembe Yanga pale. Matawi yote ya Simba kuna mashindano. Leo hamasa zinaenda kuzinduliwa Morogoro. Kipindi cha Manara hivi vitu vilikuwa vipo. Kwa hiyo msemaji bora ni Alika, na nini nani ni huyu nani? Ahmed Ally. Hili ndio semaji la FIFA. Umeelewa?
Msemaji bora kwa maana ya kwamba msemaji bora wa kizazi chake ama wa nyakati zote.
Yaani wa nyakati zote ukiangalia wasemaji, kwani wasemaji bora, wasemaji waliopita na sijaribu na Manara na yule mzee wa Mtibwa na huyu mzee wa Ruvu Shooting, si ndio Masau Bwire?
Sawa.
Sasa wote unaweza kumlinganisha na Manara na nani na nani na Ahmed Ally? Huwezi ukalinganisha, quite different. Yaani Ahmed Ally sio mchezo. Kwanza sifa ya msemaji, uwe na sifa ya kumwattract mtu. Umeelewa? Sio brand ya timu ikubebe. Manara alikuwa anabebwa na brand ya Simba. Na ukitaka kujua hivyo, Manara atoke aende akasema vitu vidogo vidogo hivi kama atavutia. Kasemea Simba Ndio maana akakuzwa. Manara yeye alikuwa CCM, nani alikuwa anamjua Manara? Lakini kitendo cha kuja Simba ndio pale pale akapata nguvu na vibe. Umeelewa eh? Na followers kupanda na nini na nini, ndio watu wakaanza kumjua nani? Haji Sunday Manara. Katoka Simba kaenda Yanga. Yanga bado nao vile vile ina kanguvu fulani. Ingawa haifikii hata nusu ya Simba, lakini ina kanguvu fulani. Bado akawa ana nguvu nguvu. Lakini mwisho wa siku huwezi ukamlinganisha na Ahmed Ally. Ahmed Ally sio mchezo. Kwanza Ahmed Ally anaujua mpira. Umeelewa? Na vile vile ni mbunifu. Ana vitu vingi sana ambavyo anafanya na vibuni. Leo unapozungumzia uzinduzi wa jezi Mlima Kilimanjaro na Ahmed Ally. Unapozungumzia uzinduzi unaweza kufanyika tarehe 24 Mikumi ni Ahmed Ally. Unapozungumzia kispika ni Ahmed Ally. Unapozungumzia vigoma vya kina King Faida ni Ahmed Ally. Mpaka manyimbo yale nini nini uchezaji. Umeelewa? Wewe ushawahi kumuona Manara anatembea mtaani? Yule alikuwa hamasa za Simba zilikuwa Simba inajibeba yenyewe. Yaani Simba kama Simba kutokana na matokeo yake mazuri ya Simba, Simba ilikuwa inajibeba. Ndio Manara yeye anakaa kama hapa na vimaiki vyake anaita press ndio anafanya hamasa. Kumchukua mtoto shule ya kata, yeye anategemea tuition, walimu hawaji, hawafundishwi, anafanya nini darasani. Umeelewa? Kwa hiyo hawa ukimwona huyu kapata 90, huyu ana 95. Basi huyu ana 95 ujue akili yake hawezi akafanana na mtoto wa shule ya kata aliyopata 90. Ndio sasa Haji Manara na nani? Simba imepitia katika kipindi kigumu, alafu ndo Ahmed Ally anakabidhiwa timu wewe kuwa msemaji. Yanga huko iko katika nyakati nzuri. Alafu yeye Manara ndio anafanya nini, anaisemea Yanga. Kwa hiyo nguvu zao ziko tofauti. Haji Manara huwezi kumlinganisha na Ahmed Ally. Ahmed Ally ni msemaji kuliko wasemaji wote East Africa hii. Ahmed Ally tayari ana tuzo
Ya
ya mashabiki bora. Manara alishawahi kupata.
ambayo
Yaani kupitia Ahmed Ally mashabiki wa Simba, yaani kupitia hamasa za Ahmed Ally mashabiki wa Simba tumepata tuzo ya mashabiki bora. Maanake zile hamasa zimeanzia mtaani kwenye utawala wa Ahmed Ally mpaka anatuhamasisha tunaenda kujaa uwanjani mpaka tunapewa tuzo ya mashabiki bora kwenye African Football League.
kwenye utawala wa Ahmed Ally
Manara hii hajawahi kufanya. Manara alishawahi kuhamasisha kwenye mashindano makubwa. Ahmed Ally ameshahamasisha kwenye mashindano makubwa ya African Football League. Umeelewa? Ni Ahmed Ally. Ahmed Ally ashakaa bega kwa bega na nani? Na rais wa FIFA.
Infantino
Umeelewa? Yeye kashawahi. Kwa hiyo bado yani Manara huwezi ukamlinganisha na nani? Na Ahmed Ally. Ahmed Ally yuko juu kuliko Manara.
kupitia televisheni hii juzi, lakini alikuposti na kuna clip ambayo aliposti na wewe uliiona. Kwa hiyo wewe unawathibitishia sasa umma na watu wote kwamba msemaji wa nyakati zote ni Ahmed Ally na sio Haji Manara.
Ahmed Ally. By fact lakini kwanza ana tuzo ya mashabiki bora. Si umeelewa? Ana tuzo ya mashabiki bora. Unapozungumzia mpaka mshabiki wa Simba anaitwa bora, maanake kuna mtu kina kiongozi wao. Kiongozi wa mashabiki wa Simba maanake ni Ahmed Ally. Ndio anawakusanya mashabiki wa Simba kupitia hamasa zake anazozianzisha. Umeelewa? Manara anayo tuzo? Hana.